Na 70 anaingia ufunguni chwa. Akija ketini anambia baba, baba amekuja. Huyu mwingine anaingia chwa. Mama kama alikuwa hapo sebuleni anakimbia chwa jikoni. Anakaa kule jikoni kule. Mzee akiingia hapo ananguruma. Ni watoto. Mama yenu yuko wapi? Mama anazungumzia jikoni kule. Yaani ile furaha ulikuwa nayo imetoweka saa hiyo hiyo. Furaha inaondoka. Hayo sio maisha. Usitamani kuondoka nayo maisha kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani. Haya magonjwa ulionayo usitamani kuondoka nayo hapa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Soma kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Tulikuwa tunaangalia kipengele cha vikwazo. Hivyo ndio vikwazo vinavyotusababisha tusimuone Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 na 31.
Neno la Kristo linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu wa ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu.
Ndiyo.
Amen.
Narudia tena. Biblia inasema kwenye mstari wa 30, Matendo ya Mitume 17, amesema zamani zile Mungu alikuwa anatuona kama ilikuwa zamani za ujinga tu. Alikuwa anaona kwamba tunaenda hivyo hivyo tu. Lakini sasa amesema sasa sio nyakati hizo tena. Nyakati hizi ni nyakati zingine tena. Oh, nataka nikuhakikishie, kama usipobadilika, kama usipoachana na hiyo tabia, hukumu inakusubiri. Ndio maana nilipata kitu kigumu sana usiku. Wakati naomba namwambia Mungu, sasa mafuta tunafanyaje? Kaambia mwanangu, hauwezi ukampaka mtu mafuta ambaye ni mchafu. Nikaanza kuonyesha watu ambao utafikiri ni mtu msafi kweli, uko vizuri, kumbe ni mchafu. Akasema siwezi kupaka mafuta mpaka wafue. Ndio maana nakwambia wakati tulikuwa tunaomba hapa, kama umemaanisha, hakika Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo lazima atende kwa ajili ya maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 16 mstari wa 19.
Neno la Kristo linasema, usipotee maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu,
Usipendelee uso wa mtu.
wala usitwae rushwa,
Wala usitoe rushwa.
kwa kuwa rushwa hupofusha macho.
Upofusha. Mungu wangu. Rudia tena mtumishi, rudi, rudi.
Usipotee maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu,
Usipendelee uso wa mtu.
wala usitwae rushwa,
Wala usitoe rushwa.
kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili
Rushwa macho ya wenye akili.
na kugeuza dawa ya wenye haki. Amen.
Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna watu wako hapa, na ukitaka kudhibitisha hilo jambo, nenda mahakamani. Wewe nenda tu uone. Kule ndo utajua kwamba hakika, hakika haki hauna. Haleluya. Nenda tu. Kama nakwambia mahakama iko wazi. Jamani, kila mtu anaruhusiwa. Unaruhusiwa kwenda mbali, wala hakuna kizuizi. Wewe nenda. Alafu uone mambo yanayofanyika. Na watu wanyonge, watu ambao hawana kitu chochote, ndio wananyongewa hapo chini kabisa. Usifikiri kwamba tunaenda mahali. Tusipobadilika kwa mujibu wa neno la Mungu, kama sisi hatutaangalia ile neno, na tukalitendea kazi, tutarudi, tutakuwa na spidi hiyo hiyo, na hicho kitu ulicho nacho utaingia kaburini na huu uthamani wa hicho kitu ulicho nacho. Watoto huku nyuma wataanza kupiga kelele. Ndio maana unaona watoto wengi wengi wamekuwa walevi, wengi wamekuwa machokora, wengi wamekuwa makahaba. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia maisha ya wazazi wao. Alipozaliwa amezaliwa kwenye nyumba ya kupanga, wazazi wote wameondoka, wameachwa kwenye nyumba za kupanga, wameachiwa madeni ya kutosha, hakuna kitu wazazi walichokifanya. Unaona mtoto tu na yeye anaanza tu, kwa baba huyu ni mtu aina gani? Kuna hata amekufa, afadhali hata afe, hana faida. Ni lazima leo tujihoji, turudi tumtazame Kristo Yesu Bwana. Haleluya. Unaweza ukasoma, lakini hatutasoma, utasoma kwa wakati wako. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Watu ambao walikuwa vikwazo kwa watu wengine. Hapo utakwenda kumwona mtu anaitwa Uzia. Uzia nini alichokifanya? Alimzuia Isaya asifanye kazi. Kuna watu wengine wanakukandamiza tu, wanakushusha tu. Hivyo ni vikwazo ambavyo vinakuzuia usimuone Mungu. Mtu mwingine akifungulia redio hapo nyumbani kwake, anasikia baba anapiga kelele au mama anapiga kelele. Nini umefungulia huko redio? Zima haraka. Nikamwambia mama, naenda kwenye maombi. Naenda safari. Unaenda wapi? Mjinga pumbavu. Tunaambia na wapi? Naomba hata nauli niende kwenye maombi. Unakandamizwa. Sina hela. Hivi vyote ni vikwazo vinavyosababisha usimuone Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ukienda kitabu cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8 utakutana mtu anaitwa Ana. Hana nini kilichotokea? Alikuwa tasa. Lakini angalia matusi ambayo alikuwa anayapokea na maneno yalikuwa yanatoka kwa kinywa cha Penina. Penina alikuwa kikwazo kwa Hana. Ikamzuia ili Hana asiweze kumuona Mungu haraka. Ikamzuia Hana ili asiweze kupata mtoto. Na kumbe watoto walikuwepo tu. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 22 hadi 34 utawakuta wana wa Israeli wale waliotumwa kwenda kupeleleza ile nchi ya ahadi, waliporudi wakaja wakawaambia wana wa Israeli maneno mabaya sana, wakawaletea taarifa mbaya ya kwamba wale watu ni warefu, ni watu, ni majitu ya watu, tukimwangalia hivi, yani sisi wanatuona kama mapanzi tu hivyo, kumbe wewe ni panzi kweli. Yako wakawa vikwazo. Lakini kwa sababu kuna watu walijitambua hapo, wakina Kalebu na Joshua wakajitambua katikati ya ule mkutano mkubwa, wakainuka wakasema haiwezekani. Walipojua uthamani wa kitu walichonacho wakasema haiwezekani. Wakasema ile nchi Mungu ametupa na yuko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima na wewe ujitambue kwamba kuna uthamani mkubwa wa kitu ulichokibeba. Kitabu cha Waamuzi sura ya 12 mstari wa kwanza utamkuta mtu anaitwa Manoa. Mke wake alikuwa tasa, lakini mpaka ilibidi Roho Mtakatifu malaika akashuka akazungumza naye, ndio akathibitisha kwamba wewe una watoto. Ndio huko kulikotokea wakina nani? Wakina Samson. Ukija kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 mstari wa kwanza na sura ya 16 mstari wa kwanza tena ya Mwanzo, utamkuta hapo Sara anamwambia Ibrahim, mume wangu, mimi sitapata mtoto tena. Kwa umri nilionao siwezi kupata mtoto. Tembea na mjakazi nipakate mtoto kwake. Kikwazo ni nini? Utasa. Inawezekana wewe ni utasa unakusumbua, au ni ulevi kwa ajili ya mume wako au mke wako, au uzinzi au uasherati alionao.
Umbea, masengenyo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili kinazungumza vishawishi, na nafikiri nimezungumzia sana hapo juu. Vishawishi vinatoka wapi? Tukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15. Yakobo 12 sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15. Soma mtumishi kwa haraka haraka.
Yakobo sura ya 2 mstari wa
Sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 15.
neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu,
Heri mtu astahimilie manini? Majaribu.
kwa sababu akiisha kukubaliwa
Akiisha kukubaliwa
ataipokea taji ya uzima
ataipokea taji ya uzima.
Bwana aliwaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu,
Usije ukasema hivyo kwamba nimejaribiwa na Mungu. Mungu hawezi kumjaribu mtu.
maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Kabisa. Ndio. Hawezi.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
huku akivutwa na kudanganywa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba,
Ikiisha kuchukua mimba, yani wewe unaenda tu, unaenda kuchapa mambo yako huko, unatandika tu, unaenda masaluni huko, unaenda barabarani huko, sokoni, kwenye dukani kwako, unachapa umbea tu, unachapa tu, unawasengenya wengine tu, kinywa chako kinaendelea. Anasemaje? Nini kitatokea?
ile tamaa ikiisha kuchukua mimba
Ili tamaa ikiisha kuchukua mimba,
huzaa dhambi,
uzaa dhambi,
na ile dhambi ikiisha kukomaa
na ile dhambi ikisha kukamaa, kwa sababu unaichapa kila itopo leo,
huzaa mauti.
uzaa mauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na aliye na sikio aisikie ile neno Mungu anavyowaambia watu wake. Leo sitamani kabisa nikuache. Nataka ubadilike. Nataka uwe kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui magonjwa yametoka wapi. Kumbe labda wewe mwenyewe ndio umeyaleta tu. Haujui umaskini umetoka wapi. Kumbe ni wewe mwenyewe ndio chanzo. Acha hiyo tabia, acha. Narudia tena, acha. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Nataka tuingie kwenye maombi sasa. Na Warumi 7:7 mstari wa 13.
Neno la Kristo linasema, Ufunuo 2:10, usiogope mambo yatakayokupata.
Mstari wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe,
Ndio. Ili mjaribiwe.
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ndio.
Uwe mwaminifu hata kufa,
Uwe mwaminifu hata kufa.
nami nitakupa taji ya uzima.
Kabisa.
Kitabu cha Warumi,
7 mstari wa 7 hadi 13.
neno la Kristo linasema, Warumi 7 mstari wa 7, tusemeje basi?
7.
Torati ni dhambi? Hasha!
Anauliza hapo.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria,
Ila kwa sheria.
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani.
Kama Torati isingelisema nisingelijua kutamani.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani.
Ndio.
Kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
Imekufa.
Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika ndani, nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima, ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi Torati.